Kaka Robert, tafadhali, kuna mgeni wako hapa, alitaka kukusalimia kidogo.
Mlinzi ameshaniambia, alinipigia simu, ndio maana nimeshuka. Kwa hiyo naenda kumfata nje. Natumai mko wazima kabisa hapo.
Kaka Robert, mbona mgeni huyu hapa? Huyo unaenda kumfuata nani tena?
Oh, kumbe huyo naye ni mgeni wangu. Sikujua kama nina mgeni na hakuna mtu yoyote ambaye ameniambia. Lakini nina mgeni mwingine nje ambaye ananisubiri. Naomba nimfungulie kwanza huyo mgeni, alafu nitakuja kumfata ili niweze kujua naye huyo ana shida gani.
Da. Sawa kaka Robert, tunakusubiri basi. Usichukue muda.
Mbona shoga yangu kuniambia kama kuna mgeni mwingine ambaye anakuja zaidi yangu?
Mimi mwenyewe sikujua kama kuna mgeni anakuja. Mimi mwenyewe nashangaa anavyoniambia kwamba kuna mgeni mwingine nje. Lakini Felicia, hebu tulia kwanza. Tujue ni mgeni gani. Yawezekana kakangu mimi ni daktari. Ni mgonjwa, yawezekana amekuja kumuona. Kwani una wasiwasi gani? Si amesema anakuja kutuona.
Una uhakika kweli kakako atanipenda? Ukinitizama kakako atanipenda? Mbona anaonekana ni mtu mwenye maringo?
Hujamjua tu vizuri. Robert hana maringo yoyote. Hayo maringo ameanza lini? Kwa sababu amesema anampokea mgeni. Ah, Felicia, na wewe hebu kuwa na utaratibu kidogo. Mwache, mpe nafasi aweze kurejea.
Lazima uwe na wasiwasi mwenzangu. Umeshasikia kuna mgeni anakuja. Huyo mgeni huwezi kujua. Yawezekana labda amenizidi hata mimi. Eh? Mimi nilikuwa nataka kabisa nipate siku nzima. Siku nzima niweze kuongea naye. Unajua, yani nilipomuona kwanza, nikwambie tu, vinyeleo vilisimama. Yaani nilipokuwa nikimtizama, I was like, hey, the guy is very handsome. Ndio maana nitaka nipate siku nzima na yeye. Unajua tungekaa siku nzima, tungejuana, tungezungumza mambo mengi sana.
Wewe si unampenda Robert, si ndivyo?
Ndiyo, tena nampenda sana ati.
Basi nikwambie, kaa kwa kutulia. Robert utakuwa umeshampata. Mapepe wacha, niachie kazi mimi. Hakuna mwanamke mwingine atakayeingia hapa nyumbani kwetu zaidi ya kwako wewe. Full stop. Mlango umefungwa shoga yangu.
Oh, jamani jamani jamani. Mungu anipe nini tena jamani? Hebu angalia, kupendwa ndo huku. Kupendwa ndo huku. Yaani sina kitu kingine chochote ninachokihitaji zaidi ya upendo wako wewe. Yaani sikujua kama Ryan unanipenda kiasi hichi. Ryan, you are the most important person ambaye I ever met. Sijui nikwambiaje. Yaani unanijali kiasi hicho. Nikiingia katika hii nyumba yenu. Oh my God. Yaani nitakuwa ni wifi ambaye asiyekuwa na kelele. Nitakupenda with all my heart. Oh, jamani Robert, nilijua kwamba nitapotea. Huu mtaa wenu umekaa kitajiri. Una watu matajiri tu. Robert, yaani nimefurahi nimeweza kufika. Nilikuwa napata changamoto. Nilikuwa napata wasiwasi kwa kweli.
Nafurahi umefika bila kupotea. Na hata kama ungepotea ungenipigia simu, bado ningekuelekeza tu vizuri. Lakini kwa sasa hivi hakuna sehemu ambayo inapoteza. Tuna viashiria vingi ambavyo vitaweza kukufikisha sehemu yoyote unayoitaka, ikiwemo Google Map na vitu vingine. Karibu sana Mansuni, karibu ndani.
Asante sana Robert. Kwa kweli nimefurahi. Ukiwa nyumbani unapendeza zaidi. Unaonekana wa kuvutia. Mwanaume mtanashati. Yaani, sijui hata nisemeje.
Punguza vituko vyako Mansuni. Mimi ni Robert yule yule ambaye unanikutaga hospitali na pia nafanana na hapa nyumbani. Karibu sana.
Asante sana.
Mansuni, huyu ni dada yangu. Anaitwa Ryan. Ndo kasichana ketu ka hapa nyumbani.
Nafurahi kumfahamu. Kwa kweli ni mrembo. Ryan, mimi naitwa Mansuni. Ni rafiki wa Robert.
Ryan, una tabia gani? Ni nini kinachokuchekesha?
Ama nimegeuka kituko jamani.
Kilichonichekesha kakaangu, msichana kujitambulisha hata kabla hajatambulishwa. Mansuni, right? Jina lenyewe jamani. Ah, wazazi wengine sijui wakiwapatia watoto wao majina inakuwaje.
Ryan, usifanye hivyo bwana.
Kwani namwogopa nani jamani? Nyumbani kwetu hapa au niko kwa jirani? Ha? Kwetu tena na uhuru sina? Kwani nimeongea kipi cha uongo? Eti Felicia, kipi cha uongo? Kama jina kweli la ajabu. Mansuni. Ha? Kisulesule kama upepo ule.
Jamani wewe, sijui kisulisuli, sijui mansuni, sijui au alizaliwa enzi za upepo.
Rian, what are you doing sasa? No, don't do that.
Mansun, naomba usisikilize hayo maneno anayosema mdogo wangu. Ndivyo alivyo, hana adabu hata kidogo. Lakini tunajilaumu sisi kizazi cha leo na wazazi wa leo, namna ambavyo wanavyowalea watu. Tunaweza tukatoka tukakaa kwenye garden.
Robert, siwezi kuyasikiliza. Yawezekana labda siku yake haikuwa nzuri, ndo maana anasema hivyo. Lakini Mansuni ni jina zuri tu, ni jina ambalo nimepatiwa na wazazi wangu, likuwa limebeba baraka nyingi. Na sawa, tunaweza tukakaa sehemu nyingine. Inaonekana hajapendezwa kabisa kuniona mimi.
Kimbunga mkubwa we. Wazazi wanaacha kukupa majina maana wanakupa kimbunga. Ha, nenda bwana we, toka hapa.
Lakini rafiki yangu hujafanya vizuri. Tungempokea tu kwa vizuri ili tuweze kumjua zaidi. Sasa rafiki yangu hapa tutamjuaje zaidi? Hebu angalia kakako alivyotoka nje kwa hasira na mgeni wake. Yaani mimi nimekuja tu kama sanamu. Najua kabisa huyu kaka yako hawezi kukubali tena kukutana na mimi wakati mwingine. Lengo kuu lilikuwa ni wewe kuniunganishia kwa kaka yako niweze kuwa mpenzi wake, lakini naona ni kama tumekuja kuharibu kabisa. Sioni kabisa huyu Robert akiweza kunirejea na kuweza kuniuliza chochote. Atajua sote tunaendana tu.
Hivi unajua kama usingekuwa rafiki yangu ningekufukuza huko nje kama takataka. Ningekufukuza Felicia. Kwa sababu mimi napigana vita vyako hapa. Wewe umemwona huyu msichana alivyokuwa na kimbelembele? Msichana na kimbelembele. Yaani anataka kujidai kama yeye ndo mwokozi wa hii familia. Ametokea wapi kwanza? Na wigi lake utasema vile magome ya miti. Anakuja hapa na kujidai Mansa kimbunga. Apeleke upuuzi wake huko. Na kama nafikiria ataingia katika hii nyumba, nakwambia atanikuta mimi Riani. Nitamwonyesha cheche zote.
Lakini bado tulikuwa tujamjua. Tulitakiwa tumjue zaidi, tujue ana malengo gani, amekuja kufanya nini, tujidai kama rafiki zake. Hujawahi kusikia ule msemo, maadui zako waweke karibu na wewe ili wajue zaidi? Ndivyo ambavyo tulitakiwa kufanya. Sasa wewe umemtishia, unafikiri anaweza kuwa hata akaja akakaa na sisi eh? Anaonekana kabisa yule ni rafiki wa karibu sana na kaka yako. Si unamwona namna ambavyo hata kaka yako alivyokuwa amemshika mkono? Nilikuwa nasikia wivu sana.
Kama kweli unataka kuingia katika hii familia inabidi uwe ngunguri ngangari. Unaelewa ngunguri ngangari? Ujue namna ya kujipambania mwenyewe. Huyu kaka yangu ni mwanaume tu. Unaweza ukamseduce vile vyovyote unavyotaka. Mimi nakusaidia tu kuonyesha njia yako uweze kupita. Lakini wewe ni mwanamke, tumia wanawake wako kuweza kumpata. Wewe si ndio una shida ya mapenzi? Mimi huyu ni kakaangu, sina shida ya mapenzi. Umesikia? Sio unakaa hapa unakuja kusema oh, tumjue tumjue, tumjue, tunamwogopa nini? Aende zake huko. Kichwa utasema ubao wa matangazo.
Sasa mbona unaondoka kama umelipuka? Nini kimekupata huko ndani? Eh? Zile mbwembwe zote ambazo ulikuja nazo ziko wapi? Unakuja kwa wadosi na mbwembwe za magaloni wewe. Unakuja kwanza umevaa nguo za tetracycline alafu unakuja na mbwembwe.
We mzee, hebu niache tena. Wewe ndo umenitia kigundu, umenitia kigundu kibaya sana wewe. Alafu nakaa hapa unaniongelesha wewe kama nani? Huwezi kuniona kwamba ninapita ukakaa kimya? Wadosi wadosi, mi mwenyewe ni mdosi katika serikali ya kichwa changu. Nilichokuwa nakitaka naona kijafanikiwa, alafu wewe unakuja kunipandisha presha sasa hivi na kisukari, nikunye mpaka ukome.
Hao waliokunyea huko ndani wewe umetepeta namna hiyo uje unipigie kelele mimi. Sikiliza nikwambie wewe, unapoteza muda wako tu. Hakuna mtu ambaye anaweza kukutaka wewe. Hata huyo Robert ambaye unasema kwamba sijui nini, wewe unaona mwenzako alivyopokelewa, amebusiwa, akakumbatiwa, akapigwa mwa. Kama la mchele kitumbo. Wewe umeingia tu kama vile msonobari. Ndio kilichokutoa huko ndani. Nakwambia na bado humjui Robert vizuri, hataki watu walioweuka peru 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 peru.
Ila we mzee, sijui una matatizo gani wewe, sijui una kimbelembele gani. Ndio maana hata uko kwenye sekta ya ulinzi, wakati wenzako walipokuwa wanatafuta kazi za maana, wewe ukakimbilia kwenye kazi ya ulinzi, ukaona ulinzi ni kitu cha maana kweli? Mwangalie kwanza. Ndio maana huna hata uhakika na maisha yako. Maisha yako yenyewe yamekaa tu kiajabu ajabu. Mzee wa hovyo sana wewe. Hebu achana na mimi. Unaniweza mimi wewe? Unafikiri katika hiyo nyumba nzima kuna mtu ambaye ananikuta? Hata mmoja.
Yaani viwatu vyembamba bwana, vinavyojua kupiga kelele.
Lakini sishangai. Hasira na nyongo vimekaa sehemu moja. Nyongo likipasukia hasira, sasa si ndivyo unavyokuwa. Hebu nenda bwana.
Samahani baba, kuna msichana nimemuona hapa, nimekuwa kama nimemfananisha. Unamfahamu huyo msichana aliyeingia wa mwisho hapa? Nimemuona wakati naenda kumwaga takataka.
Unamfananisha na nani? Ama uliwahi kumwona wapi? Halafu wewe mbona kila wakati unapenda kuyachachua hayo mashavu? Wewe huna tabasamu hata siku moja. Eh? Eti binti mzuri lakini unapenda kununa na kutia huzuni kila wakati.
Hapana baba, sio kwamba ninanuna, lakini nilipomuona amenikumbusha familia yangu. Ni kama mtu ambaye namjua, ni mtoto wa shangazi yangu, amefanana naye, anaitwa Mansun.
Hiyo jina ni kama amenitajia. Eh? Mimi nikajua ni kuna eh? Nikajua ni kimbunga cha kisulisuli. Hiyo ndo jina ambayo amenitajia. Unamfahamuje huyo binti? Amesema ni rafiki sana wa Robert na alikuwa anataka kumwona Robert. Kwani wewe hujafurahi kumwona ndugu yako sasa? Ina maana na nyinyi mtakuwa na undugu katika hawa kwa hawa matajiri. Kwa hiyo utaacha kunyanyasika hata kidogo.
Sidhani baba, huyo msichana na mama yake ndo sababu ya wao kutunyang'anya kila kitu ambacho babangu alikuwa ameacha. Ada ambayo nilikuwa nisome nayo mimi, alienda kumsomesha Mansun, na Mansun alipofika kidato cha sita alifeli. Hakuna chochote ambacho alichokifanya. Ndio maana nilipomuona hapa nimeshangaa kama anajuana na Boss Robert. Maana yake ni kwamba bado niko katika hatari kubwa.
Sasa sungeniambia nimkate makofi, nimpige hata mabuti. Lakini ningewezaje? Robert mimi namheshimu sana, huwa ananitoa vi 200 300. Sasa sikiliza nikwambie, wewe hata usimjali. Hapa kwa wadosi hawezi kukufanya kitu chochote. Nenda kafanye kazi zako vizuri. Sijui kama anaweza Robert bwana ni mwelewa. Unaweza kuzungumza na Robert na akakuelewa vizuri.
Hapana baba, hakuna haja ya kuzungumza na Boss Robert. Boss Robert ana moyo mzuri, yawezekana amjui Mansun, na siko tayari kuweza kumwambia kuhusiana na Mansun kwa sababu tayari nitakuwa nimetengeneza ugomvi mwingine, na kwa sasa hivi sitaki ugomvi. Matatizo niliyokuwa nayo yananitosha, wala usije kumwambia Boss Robert kitu chochote. Nilitaka tu kujua kama ndo huyu ninayemfahamu.
Hivi mimi nina matatizo gani jamani? Nimeondoka nyumbani kwetu kuja kufanya kazi za ndani huku. Hata kulipwa silipwi, nalipwa chakula tu. Tena chakula chenyewe nakulia jikoni kama mfanyakazi. Siruhusiwi hata kukaa na hao wenyewe mezani. Shangazi yangu mtu wa ajabu, mbaguzi sijapata kuona. Na kijicho chake kile kama nukta nundu. Ukimwangalia shangazi yangu mwenyewe utafikiri mtu mtu kweli. Yaani huyu akifa huyu, nakwambia nitawaambia wale wanaofukia fukia ile kaburi hata wadondoshe mawe wapasue hicho kichwa. Ah, shangazi ana roho mbaya kama kitu gani jamani? Shangazi kankalia kooni kama msichana wa kazi wa ndani. Nitamnyoosha mimi na hapa siondoki. Kama mama yangu anajua kwamba narudi siku mbili tatu, hana ndo kwanza nimeweka makazi. Nataka nimshikishe shangazi adabu. Nani ametenga kile chakula pale mezani? Nani ametenga chakula mezani bila vijiko?
Mama, ni Hana ametenga chakula mezani.
Alafu wewe ulikuwa unafanya nini huku? Hukuweza kupita pale mezani ukaangalia? Si nilishakwambia chakula kikitengwa mezani wewe unaangalia pale? Ni mpaka tukakae pale tuanze kuwaita. Tunawaita kama yani mpaka majirani wajue huu ni muda wa kula. Eti una shida gani wewe binti? Ulitaka kazi nikakupatia kazi, badala ya kufanya kazi unataka kuniletea upuuzi. Unataka kujidai kama mtu ambaye aliyechanganyikiwa, si ndio? Kila wakati unajipitisha kama vile mtu ambaye amezika maiti juzi. Una shida gani wewe? Eti kazi yako imekushinda?
Hapana mama, kazi haijanishinda, lakini dada Hana aliniambia nipike chakula na kisha yeye atakiandaa. Ndiyo maana nilijua kwamba yeye ameshakiandaa. Sikwenda mezani kwenda kukagua. Nisamee mama, kazi haijanishinda. Nitakuwa nahakikisha kwamba napitia ili niweze kujua kama kuna kitu kimepelea niweze kuweka.
Katika kitu ambacho unachokijua katika nyumba yangu ni kuweza kuongea kama malaika, kama mtu ambaye asiyekuwa na shida. Huwezi kufanya kazi zako vizuri bila kuwa na makosa.
Na kuomba msamaha vizuri, ndio kazi unazozijua. Sikiliza nikwambie binti, nilikuajiri uweze kunifanyia kazi. Huna kazi nyingine yoyote zaidi ya kufanya hizi kazi za nyumbani, na kama zinakulemea, maana yake hii kazi haikufai, nitafute mtu mwingine. Unanisikia vizuri? Macho yale yananikodolea, utasema vidonda ambavyo haviponi.
Nimekuelewa mama, na kuahidi haitojitokeza tena. Nitajitahidi kuweza kufikia pale ambapo panapoonekana pana makosa. Lakini pia mama, ni vizuri ukaongea na Hana, asiwe ananiingilia kwenye majukumu yangu, kwa sababu nikimwambia kwamba leta nifanye hivi ananigombeza na kuniambia kwamba mimi namuona kama hawezi kufanya chochote, jambo ambalo sio kweli mama. Mimi ninachojitahidi ni kuweza kuifanya kazi ili vitu kama hivi visinikute.